Karibu Mbeya Yetu Updates, tupate information za kutosha. Tunakuletea habari mbalimbali na story nyingi kutoka kwenye social networks hususan Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Sasa bwana, wanagenzi wamezua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na vikuku. Vikuku ndo habari ya mjini kwa hivi sasa, ni kuhusiana na zile cheni ambazo wanavaa wanawake wengi kwenye miguu. Hiyo ni kitu ambacho tumezoea sana kuwaona mabinti wa kisasa wakiwa wamepigilia vicheni kwenye miguu na tunaviita vikuku. Lakini imetokea tabia ya kitofauti kidogo, ingawa kwa wenzetu inaonekana ni ya kawaida. Imeonekana Marekani na nchi mbalimbali kuvaa vikuku ni kitu cha kawaida. Tumeona kwa msanii kama Chris Brown amekuwa akivaa kikuku, lakini hakuna ambaye akimjaji. Hivi juzi juzi hapa kidogo msanii wetu Diamond Platnumz alionekana akiwa ametinga kikuku kwenye mguu wake. Uvaaji wa kikuku kwa Diamond ndio chanzo kikubwa cha kuzuka kwa mjadala kwenye social networks hususan Instagram, mpaka imepelekea watu kuzidi kusema kuwa Diamond Platnumz amezidi kukengeuka. Hiyo haikuwa habari sana. Habari imezidi kuwa kubwa ni pale ambapo shehe maarufu hapa Tanzania Sheikh Kipozeo alipochukua nafasi ya kuongelea hili swala. Unaweza kumsikiliza mwenyewe Sheikh Kipozeo akiongelea kuhusiana na Diamond Platnumz kuvaa vikuku na kwa watu wengine kuvaa vikuku.
Sasa hii kuvaa cheni si miguuni tu, yani hata akivaa mtu shingoni, cheni kwa mtu mwanaume kuvaa si sawasawa, kwa sababu cheni ni pambo la kike. Kuvaa cheni ni pambo la kike. Kwa hiyo mtu akivaa cheni miguuni, shingoni, si sawasawa kwa mtu mwanaume, kwa sababu sisi katika Uislamu Bwana Mtume Muhammad alituambia, laana Allahu almutashabbihina min arrijali bin-nisa wa laana Allahu almutashabbihat min an-nisa'i birrijal. Mwenyezi Mungu amewalani wanaume wanaojifananisha na wanawake na wanawake wanaojifananisha na wanaume pia wamelaaniwa. Yani kulaaniwa maanake yakunu al-abda baidan an rahmati rabbih, mja anawekwa mbali na huruma za Mola wake. Ndio maana ya laana. Sikia mtu kalaaniwa, maanake anawekwa mbali na huruma za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtu yoyote tu mwanaume atakayevaa vazi la kike au akipaka pambo la kike, basi huyo analaaniwa na Mwenyezi Mungu. Na mwanamke yoyote anayepamba kwa pambo la kiume au akavaa nguo za kiume analaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nadhani tumemsikiliza Sheikh Kipozeo akizungumza vizuri kuhusiana na wanaume kuvaa vikuku. Wewe mwenyewe unaweza ukaacha maoni yako hapa, unaonaje kuhusiana na hili swala? Usahau kusubscribe, kulike pamoja na comment hapa hapa Mbeya Yetu TV.